Bana, tunaendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Hemedy PhD ametajwa kuiga tabia za msanii Future. Hii ni tabia ambayo mabloga na waandishi wa habari wengi sana nje ya nchi wanaiponda sana. Tabia ya msanii au mtu maarufu kuwa na watoto zaidi ya wanne au watano, afu kumposti mmoja tu au kumtumia mmoja tu kwenye masuala yako ya umaarufu.
Two.
Hii alionyesha Future. Future ana wasanii ana watoto sita, lakini alikuwa anamposti yule wa Ciara tu.
Aha.
Yaani yeye kila saa yuko na Ciara.
Aha.
Mwaka huu hapa katikati ndo ameanza kuonyesha wale watoto wake wengine, lakini awali alikuwa anamtumia sana ule mtoto wa Ciara.
Sasa basi tulipomuuliza Hemedy PhD kwamba ana watoto wangapi, yeye alisema kwamba ana watoto zaidi ya 6, na tukamwambia hebu tuhakikishie, akasema kwamba eti ngoja kwanza aangalie kwenye daftari lake ndio hatuhakikishe. Kwa hiyo mimi kwamba yeye mwenyewe hajielewi kwamba ana watoto wangapi, hana uhakika zaidi ya 6, lakini mpaka tuangalizie kwenye daftari.
We
Sam, I'm dead now.
Hemedy PhD tunaye kwenye ENEWZ bana.
Ise, hilo swali liko personal sana, ila unajua nimekuwa kimya tangu 2015 mpaka 2017. Nimerudi tena na wimbo wangu mpya Mkimbie ambao unafanya vizuri sasa hivi. Nashukuru East Africa mna support. Kikubwa ni kwamba majukumu, na majukumu yanakuja kutokana na kwamba kuna vitu vingi vinakubadilisha. Unatoka kwenye uvulana unakwenda kwenye ubaba sasa, unajua. Kwa hiyo siwezi sema ni mafanikio sana kwa sababu havikuja katika mipango, vili happen tu buba, afu Mungu akafanya yake, si unajua. Lakini najivunia, I'm proud kwa sababu nina uwezo wa kuwahudumia watu ambao wananiangalia kwa kiasi kikubwa sana. So I'm proud to be a father, man. Yeah.
Yo buba hiyo unanikumbusha maneno ya Fidi, sio? Kuna baadhi ya wanaume wanapachikiwa au wanababatiziwa watoto, wanasema wanategeshewa. Na wewe ni kati ya wasanii ambao wametegeshewa au? Unajua tena baby mama, Medi huyu hapo, ngoja nimtegeshee. Unatuambia unao umetegeshewa au?
Kiukweli mwanzo nilizingua sana, nikimaanisha kwamba nilikuwa sikubaliani na hali halisi, kwa maana kuzikubali mimba. Lakini kopi zilivyotoka Mnyamwezi, wanangu wazuri sana. Wanangu wazuri, afu wanangu wamenizidi uzuri, yani nimebidi tu niwakubali. Kwa hiyo hakuna kusakiziwa, hakuna kubambikiwa, ni damu yangu na mimi nafanya kazi nzuri sana kama baba katika kutekeleza majukumu yangu, nashukuru kwa hilo.
Ni kweli umetegeshewa? Yaani mwanamke anakutegeshea, yeye anakuwa anajijua anaweza kwenda kupata ujauzito pale anapofanya lile tendo. Hemedy unakuwa hujui. Ni kweli umetegeshewa?
Mimi binafsi sijui kama walitegesha au vipi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo ilikuwa. Si unajua chapa ilale baba. Mimi nilishasema nikifa inabidi wanizike pale dry chama. So we always go dry.
Okay. Sawa, na ni vizuri tunaijaza dunia. Watu wanakuja na maneno hayo ya kusema kwamba sawa Hemedy ana watoto wengi na vitu vingine kama hivyo, lakini mbona unamposti mmoja tu? Mmoja tu ndo amekuwa akienda tu.
Kitu kimoja kikubwa labda nikwambie ni kwamba unapokuwa mwanaume unakumbana na vikwazo vingi. Kwa hiyo nina issues nyingi za family ambazo zinaendelea ambazo siwezi kuziweka wazi sasa hivi kwenye TV au kwenye media yoyote, lakini end of the day yatakuja, yatakwisha, yatakaa sawa na kila kitu kitakuwa poa. Kwa hiyo anatambulika mmoja na napenda atambulike mmoja hivyo hivyo kwa sasa.
Udhani wengine wanawanyima haki yake, haki zao za msingi?
Hapana, ni kutokana na changamoto ambazo ziko nyuma ya mgongo wangu, nikimaanisha nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo kutokana na hali halisi ilivyo, inabidi tupambane nazo tu, lakini end of the day mimi nina mapenzi na kila damu yangu, kwa hiyo yatakaa sawa.
Tukisema watoto wengi, una watoto wangapi sasa hivi baba?
Ngoja nikatafute daftari langu kwanza. Hiyo siri yangu iko chini ya carpet.
Ila watu watambue ni kati ya wasanii wa Bongo Fleva wenye watoto wengi.
Nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amenipa kizazi na tumekuja kuijaza dunia. Kwa hiyo hala choboy, Mapapi Nation wako wengi sasa hivi, wakae wakijua hivyo.